Mkoi TV.
Umeona bwana, ametupenda na sisi. Akatuuliza, kwani nyinyi mnaenda kule Kibaigwa kufanya nini? Kaambia bwana, sisi lengo nataka kwenda Dar. Ila Kibaigwa kwa shangazi yetu. Huyo shangazi yetu bwana, tunataka tuende tukamwambia tuuzie, tafutie mteja tuuze basikeli yetu. Au kama ana hela atupe hela ya nauli, sisi tuiache basikeli tutakujaga kuikomboa. Ah, eh. Akasema basi mimi hiyo basikeli nataka niinunue. Umeona ndugu mtangazaji, kwamba ile basikeli yeye anataka inunue. Kaambia basi tupe hela. Akasema naomba mnivumilie, ndani ya wiki hii kuna hela naifuatilia, ikishapatikana nawapa hela yenu mtaondoka. Kaambia basi sawa. Bana, sijui nani alienda kuwaambia wale watu kanisani kwamba sisi bado tupo bwana. Naweza yani huwezi amini ilivyofika jioni mida ya saa moja moja saa mbili, yani wale wanakwaya wakaja kibao pale, yani kulikuwa kuna kwaya mbili wote wakawa wamekuja. Kila mmoja anasema oh, mjiunge na sisi, sijui mtufundishe na nini. Kaambia si kuwafundisha nyimbo sio shida, ila tutawafundisha, lakini Jumapili haifiki, sisi tunaondoka. Unaona bwana, kwa sababu tumeambiwa ndani ya wiki, tukajua mpaka Jumapili tutakuwa tushapata hela yetu tumeondoka. Kwa hiyo bwana, tukawa tunawafundisha nyimbo. Huwezi amini, yani ilikuwa ikifika jioni, yani mida ya jioni watu wanajaa kibao. Yaani hata ukikuta pale kuna kazi kazi zinatuchelewesha nini, wanasaidia kazi, watu tunakaa pale tunaenda kuimba. Wanaimba, tunawafundisha maisha mwanadamu ni kama maua yachanua kama vile ua la konde. Nyimbo kama hizo. Umeona bwana? Kwa hiyo tunawafundisha nyimbo, tunawafundisha nyimbo, tunawafundisha nyimbo. Mwisho wa siku bwana, imefika Jumamosi, tukajua labda kesho tunapewa. Kumuuliza akasema, oh bwana, sasa hivi bado siku mbili mbili hizi mambo yalienda vibaya. Kwa hiyo akasema nivumilieni tu, mimi nitawapa. Karudi nikakaa na mama watoto, nikamwambia sasa mama watoto, wewe unaonaje hapa tutoroke na hapa na basikeli yetu? Akasema hamna, tuvumilie kwa sababu hata tukienda huko hii basikeli tutamuuzia nani? Na huko tunakoenda kunanilia hakuna mtu tunayemfuata. Huko Kibaigwa wapi huko hakuna mtu, tunaenda kuiuzia wapi? Tuvumilie. Kweli bwana, tukaendelea kukaa. Mara ikakata wiki ya kwanza, wiki ya pili ikakata, tukaendelea kuvumilia. Wale watu waliokuwa wanakuja pale wakawa wengi yani. Alafu yule mama alikuwa anafanya fanya biashara za kukaanga sambusa, anapeleka kuna kashule fulani ka sekondari juu pale anapeleka. Kwa hiyo kukicha, mke wangu anaungana yule mama anakaanga kaanga sambusa, wanaenda shule kuuza. Mimi natoka na yule mzee tunaenda tunazunguka zunguka mule ile. Mwisho wa siku yule mzee akaniambia, bwana wewe kule Dar es Salaam unaenda kufanya nini? Nikamwambia bwana, mimi kule naenda kutafuta maisha kwa sababu huko nilikotoka njaa imetukimbiza. Akaniambia bwana, kama ndo hivyo mimi nina mpango wa kununua, tuna mpango wa kununua matrekta mawili ya kijiji. Kwa hiyo kama wewe unataka kwenda kutafuta maisha, baki hapa. Ukae hapa, mimi nitakupa mahindi, nitakupa nyumba ile pale, kwa sababu kulikuwa kuna kijumba kidogo cha chumba na sebule, nyumba ile pale utakaa, utakula na sisi mpaka huu mwaka unaisha. Chochote unachotaka nitakupa, lakini nachotaka nyinyi mbaki hapa. Kwa sababu mimi na mke wangu tumetokea kuwapenda, tumeona kwamba tuwasaidie. Mbaki hapa, kishanunuliwa hilo trekta, tutamtafuta dereva atakufundisha trekta. Uwe unalima, utakuwa unalima, tunakupa na eneo lako, mvua ikinyesha na wewe unalima, maisha yanaendelea. Kaambia sawa, haina shida. Nikaenda sasa nikamfuata mke wangu, nikamwambia bwana, mimi nimeambiwa kwamba tubaki, kwamba baada ya wiki kadhaa hivi kuna trekta linakuja itanunuliwa, na sisi tutafundishwa, na yeye hapa tunapolala kwenye hiki kinyumba hiki, amesema tutaishi hapa, hiki kinyumba kitakuwa cha kwetu, tutakaa kwa muda hapa. Baadaye na sisi tutalima, tutapewa na eneo letu, tutalima shamba letu, tutalima na trekta, na mimi nitakuwa dereva trekta. Hapo akaniambia sawa, lakini sasa umesahau kwamba tumeondoka na basikeli ya watu. Na mimi kweli nikakumbuka, kumbe basikeli tulionayo sio ya kwetu, tumekodi. Na vipi sasa kama wakija wakitukuta? Sio mbali. Bwana wazo likatutuma kwamba hapa ni lazima twende Dar. Kwa hiyo kweli yule mzee alipofika siku yake aliponiambia zile habari, nikamwambia sawa. Kesho yake bwana akanipa ile hela shilingi 40,000. Basi tukakaa hadi jioni, kumekucha siku hiyo. Mzee akaniambia bwana, mimi naenda kwenye kikao, yule mama anaendaga kwenye biashara zake. Mke wangu akamwambia bwana, mimi leo najisikia vibaya. Akamwambia kama unajisikia vibaya wewe lala hapa. Umeona bwana? Basi wakatuacha pale nyumbani.
Sasa siku aliyotuacha hiyo ndio ilikuwa siku sisi ya kuondoka. Kweli bwana. Kawaaga na tukachukua nguo zetu, tukachukua nguo za mtoto, sisi hao mbele. Tukaondoka kwa mguu kutokea pale kwenda Mtanana. Kweli pana kapoi lakini sio mbali sana. Tukafika pale Mtanana. Baada ya kufika Mtanana haikuchukua muda mrefu, ikaja gari tukapanda. Umeona bwana, wapi tunaenda Dar. Alafu kumbuka kipindi hicho Dar naenda si yani nilitoka bado mdogo. Kwa hiyo mimi niliambiwa tu na bi mkubwa bwana, nimeambiwa tu na watu bwana kwamba mama yako yuko Dar es Salaam Mbezi. Umeona bwana? Kweli tukaja mpaka Dar. Kufika Dar pale, kufika fika mpaka nyumbani kulikuwa kuna changamoto. Nataka nifupishe tu kidogo kwa sababu hii story itakuwa ndefu. Tukipata muda nitaongea tena, tutakutana na bwana Mkoi tutaongea tena. Kwa hiyo leo naomba nifupishe tu kwamba baada ya kufika pale Dar na nifika Dar, maisha yakaendelea. Mke wangu bahati mbaya yule ambaye nimepita naye changamoto akawa amekwisha kufariki kwa kutoa mimba pasipo mimi kujua. Alitaka kutoa mimba, ilikuwa na watoto na mimba, kumbe ilikuwa mapacha, watoto wawili. Nitaielezea nikipata muda wa kuja kuzungumza. Alikuwa watoto wawili, bahati mbaya sasa akatoka mtoto mmoja, mmoja akatoka akabaki tumboni, akawa ameondoka. Kwa hiyo majanga hayo niliyoyapata yakanisababisha mimi nikaamua kuokoka, na matatizo niliyopita nimeokoka, sasa hivi nimeokoka, namtumikia Mungu katika kanisa la BGCT Tanzania, yani kifupi tunaita Beroya, ambayo iko Mbezi Beach Makonde. Ukifika pale Makonde unaulizia tu kanisa la Beroya liko wapi, watu wa Makonde wanakuleta. Niko pale namtumikia Mungu. Nimekabidhiwa kanisa kuwa mwinjilisti kiongozi, ndo niko pale, na Mungu akijalia muda si mrefu naweza nikawekwa mikono na askofu kuwa mchungaji. Kwa hiyo niko pale namtumikia Mungu pale, na wakaribisha watu wote, karibuni sana tumwabudu Mungu. Lakini kubwa zaidi ambalo nataka kuzungumza, ujumbe wangu wa mwisho, kwamba wazazi tunapoachana, wazazi wanafika tamati, wanaamua kuachana, wanasababisha watoto wao wanapita katika wakati mgumu sana. Haya mapito yote niliyopitia, ukiangalia kiini kikubwa ni wazazi kutengana. Ndio maana Mungu ukisoma Biblia anachukia sana watu kuachana. Anachukia sana kuachana. Na kingine kwa vijana wenzangu ambao na nyinyi mmepitia au bado mpo kwenye majanga kama hayo. Mimi nimepita kwenye hizo sehemu kubwa na nimenusurika kufa. Mungu wa mbinguni amenipitisha huko. Nikatambua kwamba Mungu ananipenda na inahitaji nimtumikie. Na wewe kijana mwenzangu ambao unanitazama, kama upo kwenye njia mbaya kama hizo, Mungu wa mbinguni akuokoe. Mkimbilie Mungu ili Mungu akuokoe, akuponye, ili maisha yako yawe salama. Vinginevyo utaishia pabaya. Mungu akubariki. Amen.
Mkoi TV.